Wangapi wana akili hapa? Wangapi wana akili hapa? Sasa kuna akili nizungumzayo. Umeshakuwa mwanafunzi, umekaa namna hii. Sasa umeelewa, uende ukawafanye wengine kuwa wanafunzi. Hii ni jukumu lako. Wasipofanyika wanafunzi, watabaki katika ujinga na sitofahamu, na watakufa katika mazingira mabaya. Wewe utadaiwa kwa kuwa ulikuwa na neema na uwezo wa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Wewe ni fundi sasa, ukawafanye wengine, ukawatengeneze wengine, ukawamold wengine, wawe nao na ufahamu kama wewe, kwa kumjua Mungu aliye hai. Mpe Bwana heshima za kutosha kama vizuri. Oho, oho, oho. Kwa hiyo sasa enendeni. Kwa hiyo tumepewa kuondoka hapa tukawafanya wengine kuwa wanafunzi, tukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni habari kubwa sana. Maana hawa watu hawana hata jina hawa. Hawana hata jina la kuwa hai. Sijui kama vizuri tukizungumza hapa leo, wewe mtoto wa Mungu hapa. Ha? Yaani hawa hawana hata jina hawa. Hawana jina hawa. Hawana utambulisho wa mbinguni hawa. Kwa hiyo unawabatiza, tunawapa jina la kusoma mbinguni. Tunawapa jina la ufalme wa mbinguni. Haleluya. Tunawapa jina lenye kuwatambua kule mbinguni kwa Mungu Mwenyezi. Tunawaleta kuonekana mbele za Mungu tena. Hawana jina hawa. Hawana jina la Mungu Mwenyezi hawa. Kuwabatiza kwa jina la Baba, maana yake jina la Mungu Mwenyezi. Wanabatizwa kwa moto. Unanisikia sawa sawa? Lakini hapo wewe hapo unanisikia lakini sasa tunawapa jina kwa jina la Baba, halafu Yesu Kristo, halafu Roho Mtakatifu. Wanakuwa sasa wana jina la mbinguni hawa. Amen, amen. Hawana jina mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni wewe uende ukawafanye wanafunzi, halafu wapewe jina la ufalme wa mbinguni. Hii ni kazi kubwa inakutaka. Usipofanya hivyo watabaki na jina lile lile la kuzimu. Haiwezekani, haiwezekani. Nasema haiwezekani, haiwezekani. Ni lazima tutoke twende sasa tukawape jina mataifa. Hawana jina la mbinguni hawa. Hawana jina la kuwa hai hawa. Wangehitaji msaada kutoka kwako wewe hapo.